Leo nimekuja na dada zenu wengine ambao nilisoma nao. Sasa sekunde moja wasalimie.
Hamjambo? Naomba muweke bidii sana kwenye masomo. Haya, nawapenda.
Hamjambo. Wanafunzi wanaokaa hili bweni linaitwa Dr. Tulia siku hizi, hebu wapunge mikono kidogo.
Hapo wanaweza kawa 300.
Sawa jamani, nimefurahi kurudi tena hapa. Tumerudi tena kwa ajili ya kazi moja, kwa sababu hili zoezi ni endelevu la ukarabati. Sasa hivi tutakarabati bweni hili hapa na choo cha Limpopo. Wakazi wa Limpopo wapo hapa? Basi tutakarabati kile choo na wanafunzi wengine watahamia hapa, alafu tutaendelea na utaratibu kadri tunavyojaliwa. Sasa mwalimu mkuu, nadhani utuletee tathmini kama tulivyofanya wakati ule kwa bweni hili. Mlifanya usimamizi mzuri na tunayaona matokeo. Mtuletee tathmini ya kufanya ukarabati wa hili bweni, then tufanye na ukarabati wa choo, wanafunzi waweze kukaa vizuri. Baada ya kusema hayo, maana kila wakati nikija hapa nadhani bado malizie ile ajenda nyingine. Kuna wabunge hapa ambao ni mabinti wadogo wa wasalimu, ili na nyinyi mnaposoma kwa bidii mjue kabisa mnaweza kuwa wabunge. Wabunge mabinti wako wapi? Naona hapa mmoja, wengine wameishia wapi?
Na unaweza ukakuta mheshimiwa,
Haya basi, huyu atawakilisha.
Tulia hata hilo walilosema la awali usisumbuke nalo wewe, wakamaliza wenyewe hapo.
Loleza oye! Kabla sijajitambulisha majina yangu, na nimeomba niwape ujumbe kidogo, mnisikilize kwa makini. Kule napotoka ambapo nimegombea, nimeanzisha kampeni nikishirikiana na mkuu wa wilaya pamoja na wabunge wenzangu, kampeni kwa watoto wa kike ambao tunasema mtoto wa kike unatakiwa uvae magauni mangapi haya? Magauni.